Ebana, mnyama leo anashuka dimbani majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Atakuwa katika dimba la Majaliwa ikiwa ni Ruangwa, mkoa ni Lindi, moja kati ya ardhi ambayo inaipa Simba wakati mgumu sana kuchukua alama tatu kutoka kwa Namungo Football Club. Nimeketi na Heavyweight Dulla kwenda kuangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, vipi ambavyo yeye anaichanga karata yake kuelekea kwa Namungo Football Club the Southern Killer dhidi ya mwalimu Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda ambaye alishahudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya wachezaji ambao aliwafundisha wapo bado ndani ya kikosi. Vipi, kuna namna ambavyo anaielewa Simba na inaweza ikamrahisishia katika kazi anayokwenda kuikamilisha siku ya leo? E bana Dulla Heavyweight, hali yako iko vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, mambo anasema.
Kwa vizuri?
Mimi niko safi kabisa.
Swalama bin Salmini.
Salama ndugu yangu.
Kumekucha swalama kaka.
Bukheri wa sururu.
E bana, Namungo huko mambo ni mengi. Tunatamani kukiangazia kikosi cha Simba Sports kwa mapana yake, kwa kina, namna ambavyo unatazama kitakwenda kukabiliana na Pep Guardiola Mnene ambaye ni mwalimu wa kikosi cha Namungo Football Club.
Of course, kwa upande wangu kwenye eneo la goalkeeping nafikiri Musa Pinpin Kamara ataanza,
Yule yule mwenye nambari
ambaye ni kinara kwenye swala la clean sheets by far.
clean sheet.
Yani yani kwenye hana mpinzani by far kwa sababu ana clean sheet 14.
Yaani unamweka hapo kama kinara, hana mpinzani. 14.
Sasa anayemfuatia ana clean sheet 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana clean sheet nyingi sana, amewacha kwa hiyo atakuwepo golini pale bila shaka, yani huyu lazima atakuwepo siku ya leo.
Ina maana gap la clean sheet 5 sasa atakuwepo.
Lakini kwenye fullback namba 2 atacheza Shomari.
Yeah, Baba Esther.
Atacheza Shomari Kapombe. Nafikiri hilo halina mjadala, amekuwa na performance bora sana. Amekuwa na performance bora na amekuwa na mwendelezo wa kufanya vitu vikubwa. Ametoa assist 2 katika mchezo uliopita. Nafikiri watu wanakumbuka. Na sehemu ya fullback namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala.
Kabla hujaenda kwa namba 3 kidogo, na swali. Hawa wawili walizungumzwa sana kwenye swala la umri msimu juzi kama nitakuwa nipo sahihi, na wengine walikuwa wanadiriki kudai kwamba wapumzishe tena hususan kwenye swala la timu za taifa.
Ndio.
Lakini niambie namna ambavyo kila kunapokucha unaona kama uhitaji wao unakinzana na umri walionao.
Of course, yeah. Unajua umri ni kweli, wana umri mkubwa na wamecheza ligi muda mrefu, lakini wachezaji wanatofautiana. Umenielewa? Wachezaji wanatofautiana, kila mchezaji ana strengths zake na kila mchezaji ana muda wake wa kuweza kukaa kwenye ile consistency yake ya kiuchezaji. Kuna wachezaji wana miaka mpaka 40, umenielewa, na wanacheza. Kwa mfano kama legend Pepe amecheza muda mrefu sana mpaka kuja kufikia hatua ya kustaafu, lakini amecheza muda mrefu sana.
Na staff.
Cristiano Ronaldo bado yupo mpaka sasa hivi na amecheza kwenye ligi ambazo zina intensity kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wanatofautiana, na Shomari Kapombe ninaweza nikasema kadri muda unavyozidi kwenda ni kama anazidi kuwa mchezaji mzuri zaidi kuliko hata yani kadri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu uzoefu na nini unamfanya anazidi kuwa na maamuzi sahihi, anazidi unajua kujifunza hakuna mwisho.
Kabisa.
Yeah, anazidi kuimprove, anazidi kujua anapofika kwenye final third anafanya nini, na hata zile assist 2 alitoa zilikuwa ni za kiufundi sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo eneo la namba 2 na huyo mwenzake ambaye umesema naye amekuwa akizungumzwa Mohamed Hussein the same, amekuwa na mwendelezo wa performance nzuri na inamhakikishia namba kwa mtu kama Valentino.
Naam.
Unajua Valentino sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji mzuri sana kwa sababu mpaka mtu anaitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, The Stallion, basi ujue ni mchezaji mwenye kitu na ni mchezaji ambaye ana potential kubwa, lakini amekutana na mwamba kwenye eneo la namba 3 linampa shida sana kuweza kumngoa pale kwenye ile namba.
Shabalala.
Kwa hiyo naamini dhidi ya Namungo, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein watakuwepo pale. Kwenye maeneo ya center back, yeah, of course itaendelea kubaki partnership ya Shemalon pamoja na Brother Hamza bila shaka yoyote.
4-5.
Na unajua kama hauna sababu ya msingi usibadilishe ile partnership yako. Sio tofauti na michezo mingine, sijui kwa mfano kama Singida wanabadilisha back four yao yote. Hawana sababu ya msingi. No, hii ni mechi ambayo tutaenda kushuhudia mpira mzuri ambako hakuna mabadiliko mabadiliko sana kwenye eneo la kiulinzi, kwa sababu unapobadilisha eneo la ulinzi manake utawapa shida wachezaji wako kuzuia, kwa sababu hawajaelewana, kwa sababu kuzuia kunahitaji maelewano makubwa.
Muda gani unajua mchezaji fulani yupo sehemu fulani, muda gani yupo sehemu fulani, na wewe unakuwa unajua namna ya kuwasiliana naye pindi inapotokea mipira 50-50 na vitu kama hivyo. Mawasiliano kwenye eneo la backline ni kitu muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hawa anaendelea kuwaona wakibaki.
Chochote.
Kwenye eneo la kiungo kuna mwamba anaitwa Yusuf.
Naam. Yusuf Kagoma.
Nafikiri pale yupo na atacheza kwa sababu amekuwa na performance nzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana jamaa. Anafika kwa wakati kwenye matukio, ana win duels zake, ana perform vizuri kwenye mechi zake, na amekuwa ni mchezaji ambaye kila muda unavyozidi kwenda anazidi kuprove, na ndio maana inakuja watu wana repost sana vile vilio ambavyo vilikuwa vinatolewa na Yanga, barua sijui wanachezesha chezesha mikataba na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku mwamba huyo hapo anazima pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, umenielewa eh?
Naona zile barua na nini.
Na namba 8 wake atakuwa ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye naye anazeeka na utamu wake, passing master, mchezaji ambaye anapiga break line passes, pasi za kuvunja mistari, pasi rula, pasi mwiba, namuona akicheza pale, si unanielewa?
Kabla hujahama kupanda kwenye safu ya viungo washambuliaji, natamani kujua lau kwa uchache Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji ambaye kwenye mechi za awali alionekana umaridadi wake, umahiri wake, na mpaka sasa ndivyo inavyoonekana kwa nafasi ambazo anapata. Niambie sababu ya kuto kuanza kwenye kikosi.
Sababu ya kutoanza ni sababu za kiufundi, lakini lazima tu appreciate ile comeback ambayo walikuja nayo Fabrice Ngoma. Unajua Fabrice Ngoma kuna kipindi zilikuja tetesi za yeye kuachwa, sio unanielewa? Lakini ghafla bin vu amekuja amefanya comeback nzuri zaidi na amekuwa na performance nzuri zaidi, alafu ana fit kwenye system ya Fadlu, umeelewa?
Kwenye na
Kwa sababu Fadlu hataki mchezaji anayekaa sana na mpira, dazzling skills sijui nini, hapendi.
okay,
Ni kocha ambaye anaonekana zaidi anapenda mpira umove quicker kwenye eneo la kiungo kuliko. Na ukitaka kuprove hili, fuatilia mechi ambazo Simba wamefunga magoli kupitia eneo la katikati. Maanake build up kama ilikuwa imepita eneo la katikati, utagundua zimepigwa pasi chini ya pasi 5, wastani wa chini ya pasi 5 katika mabao ambayo yamekuwa structured kuanzia eneo la katikati.
katikati
Kwa hiyo ukifuatilia hii swala na ukaligundua, utagundua kwamba wachezaji ambao wanatakiwa, na katika hayo mabao ambayo yamefungwa katika eneo la katikati kupitia eneo la katikati, nikisema build up inapitia eneo la katikati inamaanisha pasi zimeflow eneo la katikati mpaka bao linapatikana bila kupita maeneo ya pembeni ya uwanja, si unanielewa?
mengine
Ukichunguza kwa umakini hao mabao utagundua Fabrice Ngoma amekuwa ndio muhimili mkubwa. Mfano ukafuatilia goli ambao walifungwa Azam FC, umeelewa, na Leonel Ateba, ilipigwa pasi moja na Fabrice Ngoma kwenda kwa Joshua Mutale ambaye ali release mpira kwa Jean Charles Ahoua akauchop kwa Leonel Ateba ambaye aliweza kuwafinya mabeki wa Azam kabla ya kufanya attempt ambayo iliweza kuzalisha bao.
goli.
Hiyo nimekupa mfano hai wa hicho ambacho nakwambia. Kwa hivyo Fabrice Ngoma amekuwa akifit kwenye hiyo structure, hakai na mpira muda mrefu, ana release mpira kwa wakati na kusababisha zile uwezekano wa kutengeneza nafasi kubwa zaidi za mabao. Ndio kinachomfanya awe sehemu ya kikosi. Si unanielewa?
Tupande sasa.
Kwenye eneo la namba 10 ni Jean Charles Ahoua ambaye ndio mchezaji kinara wa assist kwa upande wa klabu ya Simba, assist 5, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga vile vile, kwa hiyo atacheza kwenye eneo la namba 10. Kwenye mawinga kama Kibu Dennis atakuwa yuko fit, umeelewa?
Unamuona kwenye nafasi yake
Namuona kwenye namba 7 na Elie Mpanzu namba 11.
11
Ya, kama yuko fit, lakini kama in case hatakuwa full fit, namuona akicheza Lada Kijuma Chasambi.
Chasambi.
Alafu kwenye namba 9 Leonel Ateba Mbida. Hichi ndo kikosi ambacho kitaanza kwa asilimia kubwa, hichi kinaenda kuanza.
Turudi hapa kwenye namba 9 ambao umemaliza nayo. Leonel Ateba, kuna Steven Desse Mukwala. Nini kinapelea kwa Mukwala kuto kupata nafasi ya kuanza, na mwalimu amekuwa na pendekezo la Leonel Ateba sasa kwenye mechi kadhaa, na ndugu yangu Steven Desse Mukwala akitokea benchi kuingia ndani?
Of course ni system ya mwalimu inamhitaji zaidi Ateba Mbida, sio kwa nia mbaya. Unajua Ateba Mbida miongoni mwa silaha yake ambayo yuko nao sio kufunga mabao sana, no. Ila ni mchezaji mzuri ambaye ana hold up play ya kiwango kikubwa. Sasa ukishakuwa na timu ambayo inategemea zaidi mawingazi wake kucheza eneo la katikati ya kiwanja, kujaza namba nzuri zaidi kwenye eneo la kiungo, Lazima uwe na mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuhold mipira anapokuwa kwenye final third kwa ajili ya kucheza na wale viungo washambuliaji ambao wanakuwa wanacheza naye eneo la karibu na goli. Unajua ukiwa na mshambuliaji ambaye hana uwezo wa kuhold mipira vizuri, alafu kunakuwa kuna viungo washambuliaji ambao wanacheza karibu na huyo mshambuliaji, kuna possibility kubwa kutengeneza mkanganyiko, kwa sababu anakuwa muda mwingine anapewa mipira anashindwa kuhold, na either maybe center backs wanamsoma kirahisi tabia zake za kutaka kufanya attempt na kulazimisha kufunga au kupoteza mipira pindi ambapo wanapokea excessive pressure kutoka kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo sasa Ateba ana uwezo wa kuhold, aka drag defender, akajaribu kushuka, ile anavyoshuka maana yake kuna defender anaondoka naye pale, anaacha space nyuma ya safu ya ulinzi. Mpanzu au Kibu anaweza akafanya movement kwenye ile eneo ambalo limetoka, Ateba akaugusa hivi ukakutana na ndio maana hata ukijaribu kufuatilia mchezo uliopita hakufunga, lakini aliweza kuassist bao la Elie Mpanzu, lakini aliweza pia kutengeneza zile pre-assist, ili neno ambalo limekuwa invented na mashabiki wa Barcelona. Pre-assist ni pasi ya mwisho ambayo ilienda kuzaa assist ya bao, ndio inaitwa pre-assist. Amezitengeneza mbili ambazo zote aliweza kumpasia Shomari Kapombe ambaye alienda kuamua maeneo. Kwa hiyo tayari ana maelewano mazuri na Shomari Kapombe pamoja na safu ya kiungo ambayo inashambulia katika kikosi cha Simba, kitu ambacho kwa Steven Mukwala na kipo, lakini kwa kiwango kidogo sana. Si unanielewa?
Okejepha, kuna la ziada ulikuwa unataka uongezee kwa Leonel Ateba?
Hapana, ni hicho.
Narudi kwa Okejepha. Ni mchezaji mwenye umahiri wake, weledi wa mpira na kujua nini anapaswa kufanya pindi anapokuwa kwenye majukumu yake. Anapokosekana kiwanjani na anapokuwepo kiwanjani, unadhani nini huwa kinaongezeka na nini huwa kinapungua?
Of course Okejepha ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Anapokuwa uwanjani kuna kitu kinakuwepo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuswitch mipira. Yani ana uwezo, ana ile long passes zake ni nzuri, ni zinavutia. Lakini katika system ya Simba sio necessary sana kutumia long passes, lakini sio aggressive enough kumzidi Yusuf Kagoma, kwa sababu ili uweze, unajua mchezaji kutocheza au kucheza haimaanishi ni mbaya, ila muda mwingine competitor wako inawezekana ana wakati mzuri kuliko wewe mshindani wake, kwa sababu namba kwenye, especially kwenye timu kubwa lazima uigombanie. Sasa inapotokea mchezaji fulani ana perform vizuri katika eneo ambalo wewe naye unataka kucheza, automatically yule mchezaji mwingine ana possibility kubwa ya kucheza na wewe ukawa kama super backup kwa ajili ya upatikanaji wako kama atatokea yule anayeanza amekosekana. Lakini ni mchezaji mzuri, umeelewa, na ni mchezaji ambaye anatimiza majukumu yake vizuri, lakini tu kinachofanya asicheze ni jambo la kawaida kwamba Yusuf Kagoma ana perform kwenye lile eneo na well and good, timu inacheza vizuri kupitia kwa Yusuf Kagoma.
Langu
Kama ilivyo tuseme, ili nisikusumbue kurudia maswali, kama ilivyo kwa Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, kwamba Shamu sio beki mbaya, na mara nyingi Hamza akiumia akiingia Shamu unaona anacheza vizuri kwenye build up, ana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi, anapiga pasi mtulivu. Lakini shida Abdulrazak Hamza ana perform, sio unanielewa? Ndio kesi zote ambazo zipo. Fabrice Ngoma ana perform vizuri, Debra anabidi akae nje, Yusuf Kagoma ana perform vizuri, Okejepha anabidi akae nje. Umenielewa? Awesu ana perform vizuri, anafunga katika michezo ambayo yupo, anasababisha penalty, lakini Jean Charles Ahoua kwenye namba 10 anaitendea haki vizuri zaidi. Umenielewa? Chasambi ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, lakini Kibu ana perform vizuri zaidi. Ndio kinachofanya wachezaji wa wengine wapumzishwe, wengine wacheze.
Historia ya kiwanja huwa muda mwingine inaweza kuathiri kile ambacho kina takiwa na mashabiki wengi, kama ilivyokuwa kwa JKT katika msimu huu akizungumza uwanja wao nyumbani hawajaruhusu kupoteza. Hauioni hiyo kwa uwanja wa Majaliwa
Hapana, hapana, kwa sababu unajua kipindi cha nyuma katika mechi ambazo Yanga walikuwa wanakutana nazo na wakati mgumu sana ilikuwa ni Mkwakwani na CCM Kirumba, si unanielewa? Lakini walikuja kuvunja mwiko na wakawa baada ya hapo wanapata matokeo kwenye hivyo viwanja. The same kwa upande wa Simba. Unajua Simba sio kwamba hawawezi kuwafunga Namungo kwenye ule uwanja, wanawafunga, na katika ushahidi wa hili wewe nitafute baada ya mechi watakuwa washafungwa.
baada ya mechi? Bana, anaitwa Heavyweight katuambia Baada ya mechi tutajua hiki tunachokizungumza kitakuwa kimetimia kama sehemu ya unabii au kitashindwa kutimia kama sehemu ya kile ambacho inabeba historia katika uwanja huu wa Majaliwa. Mimi sina nukta katika hapa langu, jina naitwa Jafet wa Mipango. Nilikuwa naye Dulla the Heavyweight katika dakika zote tukikitazamia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakikabiliana na Namungo Football Club. Majira ni saa 12:30, usikose kama upo mbali na dimba la Ruangwa pale Majaliwa, basi hakikisha unaketi katika runinga yako kutazama zote dakika 90 ambazo utarushiwa mbashara. Niseme tu asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.